Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Unajua Zari bwana ni moja kati ya mwanamama ambaye anajikubali sana.
Ya kweli sana. Ni hatari.
Yani yeye anaona kwanza mimi ni tofauti na watu wengi sana wa kike. Yaani yeye ni moja kati ya mwanamke ambaye akijikompea hivi na wanawake ni wachache sana ambao wanaingia katika level yake.
Lakini hao wanawake hao unawasema wa kanda yetu. Hapo fresh.
Yani unajua yeye, unajua Zari the Boss Lady anachokifanya, sawa?
Okay.
Ukiangalia asilimia 70 ya followers wake ni Watanzania na uhakika kabisa.
Yep. Ya, walio wengi ni Watanzania kabisa. Hata kama sio 70, nusu tufanye, ila 50 ni wabongo wa Tanzania, ila 50 nchi zingine.
Ndio nchi zingine, Marekani, wapi, Rwanda, Burundi, lakini wabongo ni wengi sana.
Wengi sana.
Kwa hiyo sasa katika hawa wabongo ambao wamemfollow Zari, anajua kabisa kwamba asilimia 50 ya watu walionifollow kutoka Tanzania ni wanaonichukia.
Okay. Ya, ni asilimia kubwa ni wale mahaters. Kwa hiyo yeye akiangalia, akijiangalia watu wanaonichukia, ni wengi, najua ni mashemeji, mashangazi. Hata yeye alishawahi kusema kwamba mashangazi, ma nani, ma nini?
Mashangazi na mashemeji.
Mashemeji ndio wanaonichukia mimi. Kwa hiyo naye akifika sehemu fulani kuna madada ambao naye anaogopa. Akisikia hata mwanadada hata Alicia Keys asema, ah, wewe, jina huyo hatari sana huyo, huyo ni hatari sana. Kuna madada ambao akisikia tu akitajwa tu jina anasema da, huyo si mwezi, huyo ni hatari. Lakini huku East Africa ukimtajia mtu fulani sema asiwe na nini huyo. Unaona? Wewe ukimtajia unafahamu mtu fulani, asiwe na nini. Kwa yeye anaona kama yani huku asema yani huku bado sana, yani huku East Africa ukiangalia maisha yake ambao kuna vitu ambavyo kuna vitu anavifanya yeye yani kwamba hapa hakuna Mtanzania, watu wale mahetazi wangu atakuja afanya hata mmoja. Msemo wako kwamba kuna mazingira ambayo Zari anaenda, sisi kufika ni historia. Itabaki tu kwamba unaona tu kwenye picha, kwenye movie.
Jana ameenda sehemu inaitwa The Palace of the Lost City of Sunset.
Sunset.
Yaani kwamba The Palace of the Lost City at Sun City.
Tayari kwa Kiswahili inaweza kawa ni
Kwa Kiswahili palace unajua ni jumba la kifalme.
Okay.
Wanasema kwamba ni jumba la kifalme kwenye jumba la kifalme lililopo kwenye mji ambao ulipotea.
Ulipotea.
Kule kwenye mji wa jua.
Mji wa jua.
Jumba la kifalme Lililo kwenye mji uliopotea.
lililopotea. Sasa huo mji ndio utajua sasa
Anaitwa The Palace of the Lost City at Sun City.
Hatari sana.
Ni hatari sana.
Sana.
Jamani, kama unajua kuna labda kuna Kiswahili chake kingine, wanatugeza wanaweza kadondosha. Lakini sisi tunatafasiri kutokana na jinsi ambavyo mji ule ulivyo.
Ulivyo, ya kweli.
Ni sehemu ambayo jana tuweza kuwapostia vitu tofauti tofauti, majengo yale na nini, Tanzania majengo ya makumbusho.
Okay.
So ile pale hivi maana yake ni majengo ya kifalme.
Ya zamani.
Ya kifalme.
Okay.
Anaita the palace. Palace of the Lost City.
Unakuta enzi zile, enzi za makaburu. Wale maboas wale walikuwa labda ndio wanaishi mle nini.
Kwa wale wapenzi wa upenzi wa movie za Kikorea.
Okay.
Nadhani haya mambo wanayajua vizuri.
Wanafuatiliaji wa season.
Season ya season za Kikorea.
Okay.
Napenda sana zile ngoma zinanipotezaga sana muda.
Yeah, of course unajua ni vitu fulani ambavyo unajifunza, japokuwa inaonekana wanacheza maisha ya zamani, lakini ni kwa nahisi kwa kule kwao ni maisha mpaka sasa bado wanayaishi.
Kweli.
Ma issue za movie kama zile ni nini. Kwa hiyo Zari bana anaonyesha jana alikuwa ameenda kutembea kwenye huo mji. Ni South Africa, lakini sio labda ametoka nje ya nchi.
South Africa.
South Africa tu.
Naona ameamua sasa kupost tena ujumbe mwingine, anasema kwamba mahaters wake hawalaiki hawapendi picha zake, hawalaiki picha zake, lakini hawakosi kuacha kumfuatilia stori zake.
Ya kila, lakini picha zake hawataki kulike, hawapendi picha zake.
Kuna wimbo mmoja hivi ambao sijui unasemaje, yaani unahusiana nako ka msemo ambako Zari kakasema kwamba inawezekana sijui unipendi nini, lakini sijui lakini ni nini?
Ule mziki wa kibongo bongo naupata.
Kibongo hip hop fulani hivi. Ambao kwamba wanasema huyu sasa Zari anasema kwamba unaweza usipende picha zangu lakini ukapenda stori zangu.
Ya kweli. Hii ngoma nimesahau inakuja afu inanichanganya.
Hip hop moja hivi hatari sana.
Ya.
Kwa hiyo maana yake Zari the Boss Lady anajua kabisa kwamba kuna maadui wengi ambao wanafuatilia sana kila anachoandika na wa inspire sana, lakini hawataki kunikubali.
Okay. Kwamba hata Zari kaposti picha hii hapa kusema kwamba picha hii nzuri hii, hata kuja comment kwenye picha kwamba picha yako ni nzuri, hakuna, wanakausha.
Unakuta mwenyewe ameposti nini? Ameposti bwana bonge la picha kapendeza hatari. Ameandikaje kwani?
Kaandika hivi na hivi, nione alivyoandika.
Ameandikaje? Ameandika bwana, unajua binadamu ni hivi na hivi. Hebu rudia tena tusikie alivyoandika. Achana ile picha lake hilo. Kwa maana yake hawapendi picha zake.
Hawapendi picha, wanapenda story yake.
Wanapenda story yake.
Of course bwana, ndo maisha alivyo, ndo binadamu alivyo, na hakuna mtu ambaye amekamilika, na usitegemee katika maisha yako yote ukaja kupendwa na kila mtu. Ndio maana wengine nafikiri kwamba Mungu akinipenda inatosha. Yaani Mungu akinipenda inatosha, wengine hata mnichukie. Nani Fahyvanny aliweza kusema kwamba baada ya kuona na wana Insta wanavyokuchukia si nini nini, akasema kwamba Juma Lokole toka umenichukia nishaga katika hata mkono, nishaga katika miguu au pua ishaga ng'oka kwa sababu ya kunichukia. Mungu akinipenda inatosha, wengine
Inatosha. Hata kama mkinichukia fresh.
mchili, lakini hatuna hakika, yani ndio hivyo maisha yalivyo. Kwa hiyo huwezi kupendwa na kila mtu.
Mtu.
Kwa hiyo Zari naye utakuwa feel comfortable, ujikubali kwamba bana, duniani kuna watu category tofauti tofauti. Kuna watu ambao wako hivi, kuna mtu atanipenda sana, kuna mwingine atani show love ya uongo, kuna mwingine atakuwa, yani wajue binadamu walivyo. Umeona?
Kweli, kweli.
Ndio unaweza kuishi fresh na watu. Ukimjua kwamba hapa hivi, huyu mtu huyu ni ndugu yangu lakini ana tabia hizi na hizi. Hapo utajifunza niishi na huyu jamaa kiaje.
Kweli, kweli.
Umeona? Huyu yupo hivi, niishi naye kiaje. Maisha ndo yanaenda hivyo.
Kweli.
Kwa hiyo usichukie kwa kuona mtu fulani eti anipendi mimi, mbona mimi sipendi na mtu fulani, mbona mimi mtu fulani aniweke kwenye issue zake. Sio lazima kila mtu atakupenda. Kwa hiyo jikubali jinsi ulivyo na maisha mengine yaendelee.
Ndio wanasema kwamba unaweza usimpende mtu lakini ukapenda hata lifestyle lake.
Yeah. Ukawa unajifunza
Yaani mimi kupitia maisha ya mtu fulani simpendi lakini napenda jinsi ambavyo anaishi.
anavyoishi kweli.
Jinsi ambavyo anaishi kwenye jamii yake. So ni kitu ambacho Zari the Boss Lady ameweza kukizungumza. Na hata Juma Lokole anasema kwamba nimekaa tu nikawaza nikaona watu wengi wanaomchukia Zari wanatamani kuishi kama Zari.
Wanatamani maisha kama ya kwake. Kwa maana yake wanatamani
Au sio? Yaani maana yake kama Karima Story hivyo ukimpatia maisha ya Zari naisha atafurahi sana.
kwanza, kwanza hakuna mtu ambaye anapenda maisha mabaya duniani.
Kwa kwamba
Kwamba hakuna mtu anayependa maisha mabaya.
kote eti kwamba mimi nimeridhika na maisha yangu.
Yaani huo wakati maneno ya kujifariji, nishalizika. Yaani mtu labda kuna mdada kaolewa na mtu fulani, sema hey, wewe umeolewa hapa, nishalizika, kama nakula anafanyaje, lakini kiukweli hakuna binadamu ambaye anapenda maisha yale ambayo ni ya chini. Kila mtu anapenda maisha ambayo ni classic, kila mtu anaishi maisha bora kiasi kwamba na mimi one day ni drive, mimi one day niwe kitu fulani, niwe yaani uwe na vitu vilivyo bora zaidi.
Maisha mabovu.
Hakuna mtu ambaye hapendi holiday, mtu kwenda kupumzika, kwenda sehemu fulani, kula bata, kufanyaje.
Yeah.
Wote hao ndio maisha wanayotaka. Ndio maana Juma Lokole anaweza kusema kwamba watu wengi wanapenda maisha kama ya Zari, lakini wale mahitaji wake ni wale watu ambao wanapenda maisha ya yule mdada. Lakini kwa sababu tu hawezi kuyapata ndio wanaamua tu kuchukia bila sababu.
Ana hasira nyingi.
Kwa Zari ajisikie tu fresh.
Yeah.
Ajisikie poa kwa sababu sio kila mtu atampenda. Yeye tu afeel poa, maisha yaendelee mengine. Hata asijibizane na watu.
Yeah.
Yule wewe unajua kama mimi hapa haniwezi kitu chochote. Kwanza unajua matajiri waga hawajibizani mtandaoni. Yaani tajiri msikia anaanza kubishana bishana, hayo mambo aga hamna hayo.
Yeah. Ndio hapo sasa Zari anafanya hadi tuwe na wasiwasi na utajiri wake kwa sababu tajiri abishani.
Huwa ongee mara mbili. Na ukimwendea kumzingua maana yake anakupeleka polisi, unapigwa virungu, mrudisheni. Hiyo ni nguvu ya pesa inaitwa.
Nguvu ya pesa. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.